Rasmi mnyama Simba ameanza na kishindo cha usajili kwa mchezaji wa ndani. Tunamzungumzia bwana mdogo Kevin Nashon kutoka Pamba Jiji FC kwa mkataba wa miaka 2. Lakini hapo jana Young Africans wamemshusha Chuga Boy kutoka Fountain Gate FC. Hawa ni vijana wa nyumbani. Kulikuwa tunazungumza kuhusiana na wachezaji ambao wanatoka madaraja ya kati kwenye timu hizo, lakini wakija Simba na Yanga tunaona nafasi zao zinakuwa ni finyu sana. Tunaenda kuzungumza hapa ujio wa Kevin Nashon Simba, lakini Chuga Boy Young Africans, nafasi kwa upande wao zitakuwepo namna gani? Wataweza kucompete na kupata nafasi na kuendeleza ule ubora wao ambao Simba na Yanga wameuona kutoka kwenye vilabu walivyotoka. Kwema kaka?
Kwema Salome, upo?
Uko vizuri?
Nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Yeah, niko vizuri sana. Strong.
Baada ya tetesi nyingi sasa hivi vilabu vikubwa ambavyo vinatazamwa kwa jicho kubwa zaidi wameanza kushusha vyuma. Jana Young Africans wamemshusha Chuga Boy, lakini leo Simba wamemshusha Kevin Nashon. Tuanzie hapa kwanza kwa Kevin Nashon ambaye ametambulishwa muda sio mrefu na mnyama Simba. Nafasi ya Kevin Nashon ndani ya Simba tukishuhudia Ladack Chasambi ameondoka, kuna wachezaji wengi walikuwa wanakuja wazawa, Awesu Ali Awesu wengi, lakini wanaondoka, Semfuko Chazi. Sasa ujio wa Kevin Nashon, ametoka Pamba Jiji akiwa mchezaji bora, ndio Simba wamemwona kule, nafasi yake ndani ya Simba.
Salome, nafasi ipo. Nafasi ipo, lakini nafasi haipaswi kuwa huruma. Mimi bwana ni tofauti na watu wengi wanavyofikiria. Nafasi sio kwamba hamna kwenye vilabu vya Simba na Yanga, ila haipaswi kuwa nafasi ya huruma kwamba huu ni mzawa, basi kwa sababu ni mzawa tunaomba apewe nafasi, na haipaswi kuwa hivyo. You need to fight as a player. You need to fight kwa sababu unaenda pale kukutana na wachezaji wengine bora ambao wamesajiliwa pia na wenyewe wanataka nafasi ya kufanya nini, ya kucheza, sio vizuri eh? Kwa hiyo nje ya figisu figisu na maneno mengi ambayo yanaweza yakawa yanazungumzwa kuhusiana na viongozi kutokutenda haki kwa baadhi ya wachezaji, kutokuwapa nafasi, wakitaka rushwa na nini, lakini hata wachezaji lazima wajiangalie mara mbili kwenye kioo kwamba mimi naenda Simba Sports Club, mimi Kevin Nashon, mimi Kevin Nashon naenda Simba Sports Club. Pale Simba Sports Club kuna Yusuf Kagoma, bela vizuri eh? Lakini pale pia kuna bwana mdogo Semfuko Charles ambaye hata yeye pia aliondoka akiwa Coastal Union akiwa bora. Sijui vizuri eh? Lakini kwa nini hapati nafasi? Mimi naenda pale inabidi niende nikafanye zaidi labda ya Kevin, labda nikafanye zaidi ya Semfuko Charles ambaye yeye alianza kupata nafasi kabla yangu kwenye kikosi cha Simba, nikafanye vizuri zaidi ya labda anavyofanya sasa hivi Yusuf Kagoma, kwa sababu ikumbukwe Yusuf Kagoma aliwahi kucheza kama miaka 3 nyuma huko, aliwahi kucheza na Kevin Nashon wakiwa Geita Gold chini ya Fred Felix Minziro, nakumbuka sijui vizuri, pia Etienne Ndayiragije kama unakumbuka vizuri, walicheza pamoja. Lakini kwa nini Yusuf Kagoma alitoka Singida akaja Simba na ameweza kupata nafasi chini ya Steve Barker? Ni kwa sababu aliamua kufight, kupambana. Yani ile nafasi haikuja kwa huruma. Yani alikuwa ni mapambano kweli kweli, kocha kamwamini kampa nafasi. Sio vizuri. Kwa hiyo ndivyo ambavyo itakavyokuwa pia kwa Kevin Nashon. Ameondoka Pamba Jiji chini ya Francis Baraza akiwa miongoni mwa viungo wazuri sana wa chini. Uwezo mkubwa sana wa kufanya tackles, lakini pia ni mzuri sana kwenye kupiga pasi, energy ya kutosha, lakini kama itoshi alipita sehemu nzuri kidogo kwenye mpira wa miguu. Huu ni miongoni mwa kile kizazi bora kilichofanya vizuri kwenye mashindano ya AFCON chini ya umri wa miaka 17 Gabon, kama unakumbuka vizuri, mwaka 2017 kuja mpaka 2018. Watu wanakumbuka vizuri, Kevin Nashon alikuwa ni moja kati ya wale wachezaji. Ndio kizazi cha kina hawa, kina Dickson Job, sio vizuri eh? Kwa hiyo hichi ni kizazi ambacho ukikiangalia ni kizazi ambacho kimepita kwenye misingi ya soka.
Amecheza kwa muda mrefu kwenye ligi, anaijua ligi ipasavyo. Kilichokuwa kinatakikana tu ni yeye kusajiliwa kwenye timu kubwa na kuweza kufight kupata nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi nasema Simba amepata mchezaji mzuri sana sana sana, na kwa bahati anaondoka Mzamiru Yassin, wakapata bahati ya kumpata Yusuf Kagoma, sijui umeelewa vizuri eh? Lakini wamepata bahati ya kumpata tena Kevin Nashon. Umeona hii series ya hawa viungo haitofautiani, hao wote ni wavunja kuni, lakini series yao imekuwa ni tofauti. Mzamiru Yassin, Yusuf Kagoma, Kevin Nashon alipita kwenye misingi mizuri ya soka. Kwa hiyo haipaswi kuwa huruma yeye kwenda kufight kuchukua namba pale Simba Sports Club. Anapaswa kujituma, uwezo, yani uwezo ukaamue pale. Kwa kwangu mimi niseme tu amepata mchezaji mzuri Simba Sports Club, lakini deni linabaki kwake yeye. Ameona Semfuko Chazi anavyo struggle kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Ameona Yusuf Kagoma alivyoenda pale na kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Anajua ushindani uliokuwepo Simba Sports Club. So anahitaji kufight. Ni mchezaji mzuri.
Pressure nje ya uwanja pia ukikutana na hizi timu kubwa kama Simba na Yanga huwa pia zinachangia kuwafanya wachezaji ubora wao ule ambao kujiamini kwao kushuke kwa kiasi kikubwa.
Sasa ukishamezwa na pressure ya nje ya uwanja, basi wewe hufai kuchezea timu kubwa. Yaani kama pressure ya nje ya uwanja inakumeza wewe, yaani ukisikia tu kelele za mashabiki, hata acheza, ukimsikia huko Kisugu anaongea, hakuna mchezaji pale, Mandala anakwambia jasho linamtoka na mchezaji bovu lile, basi na wewe huku ndo basi sasa ndio mimi tena, basi hakuna mchezaji, basi ujue wewe una hadhi ya kucheza timu kubwa. Unahitaji kuziba masikio na kufocus na kile ambacho kilichokuleta pale Simba, na kama una focus ya kutoboa zaidi, inabidi uonyeshe zaidi ili wengine wakuone uweze kutoboa zaidi. Haupaswi kusikiliza kelele za mashabiki. Mashabiki ni watu wa kupokea vitu vizuri, ni watu pia wa kukosoa vitu vibaya. Sio bila vizuri. Kwa hiyo unapaswa kuwa na strong mentality. Kitu ambacho kwangu mimi nafikiri ukishasajiliwa tu Simba, ukisajiliwa Yanga, unapaswa kuwa hivyo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa kwangu mimi nafikiri hapaswi kusikiliza hizo kelele za nje ya uwanja, bali anapaswa kufocus ndani ya uwanja na kuhakikisha kwamba anafanya vizuri. Hizo kelele watapiga tu mashabiki, ukikosea watakuzomea tu, ndio zinakujenga, unazidi kuwa bora, unazidi kuwa imara zaidi. Lakini ukisema usikie kelele za nje ya uwanja na nini zikuondoe tu kwenye reli, basi wewe nikwambie ukweli Salome, haustahili kucheza kwenye klabu kubwa.
Lamine Yamal wa Young Africans, ulimtaja hivyo Chuga Boy kwenye tetesi za usajili rasmi hapo jana, ameshuka pale Jangwani.
Chuga Boy ni one of the best talent ambayo Young Africans wameipata, na niwahakikishie tu mashabiki wa Young Africans, kwa dogo ile character yake nilivyoiona akiwa Fountain Gate, uwezo mkubwa wa kuchezea mpira, confidence, sio vizuri eh? Agility yake, sio vizuri eh? Lakini uwezo mkubwa wa kupiga chenga na kuwahadaa mabeki, composure anapofika kwenye box, yani ule utulivu, kama atapata nafasi na ataendelea na kile ambacho alichokuwa anakifanya akiwa Fountain Gate, wakakilinda kile kipaji vizuri Young Africans, mimi naona si tu atafaidika na kipaji chake uwanjani, bali hata kwenye kuuza. Sio vizuri, kwa sababu bado mdogo, bado ana future. Nafikiri hivyo. Sijui yeye anafikiri nini, lakini ukiniuliza mimi bado mdogo na nafikiri anahitaji kukua zaidi na kuwa bora na kwenda kutengeneza fedha zaidi. Si maana yake? Nikiangalia kipaji alichokuwa nacho atawasaidia Young Africans. Young Africans walikuwa hawana mawinga wazuri. Sijui mla vizuri. Tangia msimu uliopita mimi kila nikiangalia mawinga wao walikuwa wa kawaida. Yaani hawakupi ule mwanga kusema kwamba Young Africans wana mawinga wazuri. Lakini kwa Chuga, kwa talent aliyokuwa nayo, Ni guarantee ya kwamba ni miongoni mwa mawinga wazuri na bora. Kuna yeye Henry David msimu uliopita pale Fountain Gate walikuwa na performance bora sana sana. Mwingine ambaye Africans wanahusishwa naye ni Eric Mwijage. Umeona? Sasa utakuja kunielewa kwamba Africans msimu uliopita walikuwa na struggle kwenye flanks. Hawana watu, hawana hao mawinga asilia. Ndio maana msimu huu unaona wamewekeza kwenda kuchukua hawa vijana wawili wa kizao. Eric Mwijage ni tetesi. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi kwamba ashamalizana na Young Africans. Chuga ndo kama huyo ashatambulishwa. Ina maana ilikuwa lazima Yanga waingie sokoni kwenda kutafuta wings. Na wamewapata vijana ambao kiuhalisia mimi nikiwaangalia very talented, na kama watatulia vizuri, watapata game time, wakiendana na kile ambacho Manqoba Mngqithi atakuwa anakitaka, naamini wanaweza wakawapa kitu kikubwa sana. Lakini Chuga ni the best talent kiukweli, na siungani na watu ambao wanasema kwamba kwenda kwake Yanga ameenda sijui kupotea na nini. Kupotea inaanzia kwa wewe. Yaani yeye Chuga akienda pale akisema oh, nabidi nisaidiwe mimi mzawa, atapotea.
Atapotea.
Sio vizuri. Mazoezini fight kuna ndi kutafuta namba ya kucheza, bado mdogo, akisha unamshawishi mwalimu. Sasa mshawishi mwalimu asikupe nafasi kwa sababu zake yeye za kimsingi, kwa sababu kuna vitu vile lazima watu waelewe. Unaweza kuwa na kipaji, una uwezo kabisa, lakini usiendane na mahitaji ya mwalimu. Sio vizuri. Kwa Chuga anaweza akawa na kipaji, ana uwezo kabisa, na Yanga akawa amechagua mchezaji sahihi, lakini ukashangaa mwalimu akawa hamuhitaji, labda haendani na kile ambacho anachokitaka yeye. Kwa hiyo hapo huwezi kumlaumu mchezaji moja kwa moja, bali utajaribu kutengeneza mazingira ya kwamba kwenye eneo la coaching limemwangusha huyu mchezaji. Sio vizuri, hasa kwenye benchi la ufundi kutokana na mahitaji ambayo wanawataka wao. Lakini bado unakubaliana kwamba huyu dogo ana kipaji. Sasa ambacho anapaswa kukifanya ni kuwa na strong mentality. Bwana, hapa Young Africans nimekosa nafasi, huyu mwalimu siendane naye, anaweza kaomba, bwana naomba ni basi mnitoe kwa mkopo ili nikapate game time, kipaji changu kisifanye nini kisife. Na wale watu ambao wanamsimamia. Sasa hapa tunadili na watu ambao wanamsimamia. Sio vizuri. Yaani nyinyi wakati mnaingia mkataba labda na Yanga mlimpeleka kama mzigo. Kama mlimpeleka kama mzigo, Hilo ni tatizo.
tatizo.
Lakini kama mlitengeneza mazingira mazuri ya kimkataba kwamba huyu mtu bwana kama asipopata nafasi tunahitaji hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. It's easy. Ndio wenzetu ambao wanavyofanya, lakini sio eti kukataa kusema kwamba oh, akienda Yanga aenda kupotea. Hapana. Hata huko alipotaka kwenda kufanya trial Jenti, inawezekana angefeli, lakini inawezekana kwenda Yanga ikawa ni njia ya yeye labda kutoboa zaidi,
kwenda kirahisi.
Yes, lakini pili inamtengeneza mental kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa, kwa sababu Yanga kuna pressure kubwa, sio vizuri, lakini kama itoshi Young Africans pale utakutana na makocha wakubwa watakutengeneza. Kwa hiyo ukishatoka Yanga unakuwa umesha wiva tofauti na ulivyotoka Fountain Gate. Kwa mfano, nitakupa mfano, Suleiman Mwalimu alitoka Fountain Gate moja kwa moja mpaka Wydad Casablanca. Nini kilichotokea? Nini kilichotokea? Unaitika tu unaitika. Nini? Hakuperform, amerudi.
Watu walitarajia.
Yani kwa sababu kama angetoka, mimi naamini kama angetoka Simba, yani performance ingekuwa bora zaidi akiwa Simba, akaenda Wydad Casablanca, isingekuwa rahisi kufanya nini? Kurudi huku. Ila Fountain Gate, Wydad. Wydad, wewe utoshi. Rudi. Sibula vizuri, eh? Rudi. Imebidi arudi kwa mkopo. Simba mwisho wa siku amemchukua moja kwa moja. Kwa huo ndio uhalisia.
Ibrahim Doumbia, jina ambalo hapo kuanzia hapo jana lina trend kwamba mnyama Simba mshambuliaji huyu inasemekana wamemalizana naye, lakini ni jina ambalo halipo sana kwenye masikio ya watu wengi kwamba huyu mtu wanamfahamu kwa kiasi kikubwa, ila takwimu zake akiwa Mali huko alikotokea ndio ambazo zinawafanya watu waone kwamba huu kuna kitu. Mabao 22 na assist 4. Ibrahim Doumbia.
Yes. Nafikiri kwenye usajili wa Ibrahim Doumbia Mimi kwa nilivyofuatilia leo, ibidi nifuatilie vyanzo vyangu vikaniambia kwamba sio mchezaji ambaye Simba walitengeneza hiyo wanasema nini, imani kubwa kwamba ndo anaweza kaja kuwa mshambuliaji kiongozi na hatari. Simba walifocus zaidi kumtafuta Shalulile na walipeleka mpaka ofa ya mshahara mkubwa milioni 65 kwa mwezi Kwa Shalulile, lakini Shalulile kuna ofa nyingi hivi sasa zinamkimbilia hivi.
Kwa Shalulile.
Unajua Shalulile ni lulu sokoni, katoka Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates wanamhitaji Abdulsalam Wadu Yes, na ni mchezaji huru.
Na ni mchezaji huru.
Dion Hotto anashawishi sana. Uhalisia Simba walikuwa mweka kama chaguo la pili.
Backup.
Backup. Kwa tetesi zilizopata mimi kwa sababu first priority ilikuwa ni Peter Shalulile, lakini Peter Shalulile kwa umri aliokuwa nao hivi sasa amefocus zaidi kutengeneza fedha. Kuna vilabu Libya vinamtaka, kuna vilabu Saudi Arabia vinamtaka, lakini Orlando Pirates pia pale pale Afrika Kusini inafanya nini? Inamtaka. Milioni 65 watu wanaweza kuona ni nyingi sana kwa mpira wa Tanzania. Lakini milioni 65 Afrika Kusini, sijui Libya, wapi kwa Waarabu, hiyo ni hela mbuzi sana, sijui vizuri eh. Kwa hiyo ndio maana unaona imekuwa ni ngumu sana kuweza kushawishi Peter Shalulile kuweza kuja. Imekuwa ni ngumu mno. Lakini zaidi ya hapo inabidi kweli matajiri wapasuke milioni 100, 200, kitu ambacho ni kigumu kwa mpira wetu sisi kutoa hiyo fedha. Kwa na waelewa Simba kwenda kwa Ibrahim Doumbia kwa sababu ilibidi wafanye scouting. Vilabu vyetu nishakwambia Salome, na nazidi kuongea kila siku hapa. Vilabu vyetu ni vilabu vya mradi, vinategemea mradi, yani kutengeneza mradi wa muda mrefu ambao utatoa sawa wale wachezaji wazuri watakaofanya hivi vilabu vifanye vizuri. Vikishafanya vizuri pia, kwa mfano Simona ameenda kumchukua Ibrahim Doumbia.
Kwa ni kama tayari deal done.
Yes.
Okay.
Kwa taarifa zilizopo ni kwamba amempa mkataba wa mwaka huu, lakini kuna option pia ya kumuongeza Kama mambo yataenda vizuri, yeah.
kama mambo yataenda vizuri.
Na majaribio ya kwanza kabisa,
Ya kwanza.
Majaribio ya kwanza kabisa ni mechi ya Nandi Ya Kagame Cup.
Kagame.
Sio vizuri, ni mechi za Kagame, sio mechi za Kagame. Umeona, hayo ndio itakuwa majaribio ya kwanza kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi. Kwa hiyo ukiangalia ni scouting zaidi. Akija akiwaka, aking'aa tena, taifa gani anatokea Mali, utawasifu Simba kwamba scouting waliofanya ni very very nice, na hichi ndicho ambacho kinachotakiwa kwa timu zetu hizi timu kubwa. Wao ili wafanikiwe ni lazima waende huko na njilinji ndani ndani huko, sijui Mali, sijui Burkina Faso. Kama wanataka kweli kutafuta mshambuliaji ni kwenda kufukua, kwa sababu watampata kwa bei rahisi. Akija hapa kwa sababu ana talent na uwezo mkubwa, akionyesha kiwango kikubwa watamuuza kwa fedha nyingi kutokana na taifa analotokea. Lakini pia hata hapa Tanzania ndani huko Geita wapi kuna wachezaji wazuri, lakini mnawapataje? Tengenezeni scouting team kwa ajili ya kwenda kumulika hivyo vipaji ili muweze kutengeneza. Ndio vilabu vyetu vinaweza kusurvive kwa njia hiyo, lakini kwa njia ya kushindana kifedha na hivi vilabu vingine vikubwa, sijui Mamelodi, Al Ahly, sijui nani, sijui hivi vilabu kutoka kaskazini mwa bara la Afrika, ni ngumu Salome, asikwambie mtu, ni ngumu mno. Kwa hiyo kwangu mimi nawaelewa Simba kwenda kwa Ibrahim Doumbia kwa sababu Simba bado ni feeder club, ni klabu ya mradi, yani kutoa milioni 65 tu kama mshahara kwangu mimi niliona wamejitahidi kweli kweli, yani wamepambana sana hapo, si bila vizuri yani hapo hamna ungepambana mpaka milioni labda hata 80, lakini sasa hiyo milioni 80 alafu unamleta, kuna baadhi ya wachezaji wanalipwa milioni 10, milioni 15, sometimes pia huwa inatengeneza sintofahamu kidogo. Lakini tatu, wanamtaka huko nje, kuna baadhi ya timu zinataka kumpa mshahara wa milioni 120, milioni 130, si bila vizuri, ni ngumu nyinyi kuweza kumshawishi ili aje kucheza huko, au kaishazoea ligi ya Afrika Kusini, ni ligi kubwa. Orlando Pirates wanamtaka na wenyewe wanataka labda wampe mshahara wa milioni 80. Atachagua kuja Tanzania aache ligi ya Afrika Kusini? Ni ngumu. Lakini kwa sababu za kuheshimu na ile legacy yake aliyoiacha pale Mamelodi Sundowns, inawezekana ikawa kuna ugumu kidogo kwenda Orlando Pirates, lakini sio kwenye swala la fedha. Kwa kwangu mimi nafikiri kwa Ibrahim Doumbia, nimemuona ni mzuri kwenye aerial balls, ana uwezo wa kucheza hiyo mipira ya juu, piga sana vichwa, lakini ni videos.
Tunataka tumuone live, tujiridhishe kama atacheza vizuri na akawa anafunga, Simba atapata mshambuliaji mzuri, tutasema Simba amepata mshambuliaji mzuri. Lakini kama Simba amefeli kwenye scouting, tutasema Simba amefeli, inabidi tutafute mshambuliaji mwingine, kwa sababu yupo Suleiman Mwalimu, inabidi aje pale ya fight kwa ajili ya kushindana ili kuweza kutengeneza huo ushindani kwenye ile eneo la ushambuliaji.
Asante KABWE.
Asante sana.